Yes, yo bwana, hii hapa ni nyingine tena kutoka kwa upande mzima wa Baba Levo, Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii ni swala la mtu mzima Harmonize kumlilia mpenzi wake wa zamani, na mzungumzia ex wake wa zamani ambaye ni Kajala Masanja, Mama P ama Mama Paula. Sasa kuna jambo kubwa ambalo limeweza kutokea katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo, yani masaa machache nyuma. Bwana, hii ni jambo ambalo litakuhusisha watu wakubwa watatu katika nchi hii nzima ya Tanzania. Yani hapa nitamzungumzia Baba Levo, Harmonize na Baby Mama ambaye ni Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula, Mama P. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Baba Levo siku ya leo amekifanya katika mtandao ule wa Instagram, katika ukurasa wake wa Instagram, na hili ni jambo ambalo watu wengi limekushtua, likienda kuonesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kati ya Baba Levo, Harmonize na Kajala Frida. Na pia nikukumbushe tu kwamba wale wasiofahamu ni kwamba mtu mzima Baba Levo bwana ni timu WCB ama timu Diamond. Sasa inakuwaje kuwaje anafanya vitu ambavyo vinawahusu timu nzima ile ya Konde Gang? Sasa bwana ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize yupo katika majonzi mazito ya katika utafutaji ama katika kumfata na kumtaka mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida aweze kurudi nyumbani. Tunafahamu kwamba jambo hilo limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likimsumbua sana sana mtu mzima Harmonize katika mwaka huu 2022 baada tu ya kuachana na Brianna. Sasa nafahamu kwamba mtu mzima Harmonize bwana ametumia gharama kubwa na nyingi na tofauti tofauti kwa ajili tu ya Kajala Frida aweze kurudi nyumbani. Nafahamu kwamba aliweka bango kubwa katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya, pesa za Kitanzania milioni 12 zilihusika kwa ajili ya uwekaji hilo wa bango. Na pia tunafahamu kwamba alinunua maua makubwa na maua ya gharama kwelikweli kwa ajili ya Kajala. Nafahamu pia aliweza kununua veni na bracelet kwa ajili ya huyo huyo pia Kajala Frida. Lakini kubwa kuliko ni kwamba juzi tu hapa ameanza kuonyesha wazi kabisa kwamba amenunua gari nyingine, yani aina ya Range Rover Sport ziko mbili, kuna ile nyeusi na kuna hii nyeupe. Hizi zote ni kwa ajili ya Kajala Frida ya aweze kurudi nyumbani na aweze kurudi katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii nikakutana hii hapa, na hii inamhusu Baba Levo na Kajala Masanja ama Kajala Frida. Imenishtua kweli kweli, lakini sina budi kuweza kupata vizuri na wewe uweze kuelewa vizuri nini ambacho kimewashangaza watu wengi kuhusu Baba Levo na Kajala Masanja. Bwana, ukipita katika peji nzima ya mtu mzima Baba Levo katika ukurasa wake wa Instagram utakutana ujumbe huu hapa, ameandika alikajala lizuri, na pia vile vile akamaanisha na akaweka na emoji za kucheka cheka. Na pia vile vile katika post yake pale ameweka picha hiyo ya kulia hapo ambayo imekuwekea hapo kulia kwako katika skrini yako, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kumsifia Kajala Masanja kwamba ni mrembo kweli kweli. Sasa hapo ndipo jambo lilipokuwa jambo na jambo yamekuwa makubwa kweli kweli, ukizingatia kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wapo katika timu nzima ile ya WCB. Sasa inakuwaje kuwaje anaingia katika upande mzima wa furaha ya mtu mzima Harmonize. Jambo limekuwa jambo kweli kweli na watu wamekuwa wakizungumzia jambo hili kiundani zaidi. Yani mambo leo ni mambo makubwa na ni mambo ya moto. Sasa bwana, kuna comment mbili tatu ambazo zimekuwa ni comment zile za highlight, yani zile comment za juu kabisa kuona jambo hili Baba Levo amelifanya, na watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu jambo hili ambalo mtu mzima Baba Levo amelifanya siku hii ya leo. Kuna huyu hapa anaitwa Simoni Stefano anasema kwamba wewe ni timu WCB, inakuwaje unaingilia furaha ya mtu mzima Konde Boy? Na pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Fidelick Elias anasema kwamba hakika unachokitafuta utakipata kwa sababu unagusa moyo wa Harmonize. Bwana, comment ni hizi ni nyingi kweli kweli, lakini nimechukua comment hizo mbili tatu tu uweze kuelewa nini ambacho nakimaanisha na nini ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia kuhusu Kajala Frida, kuna kuhusu Baba Levo na kuhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize.
Bwana sasa bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kuhusu swala hili, tuambie unatoa comment gani ama unatoa maoni gani kuhusu swala hili, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.